Ule mchoro huwa hautokei hivi hivi mpaka apatikane mtu kwanza anayewaza. Hebu sema anayewaza. Anayefanya nini? Anawaza. Huwa hatufanyi jambo mpaka liwazwe kwanza. Hebu sema amen. Mtu anawaza nichole mtu na huyu mtu nimchole aende namna hii. Kwa hiyo tunaanza kupata picha. Kabla mchoro wowote haujatokea kuna mtu aliyewaza. Hebu sema kabla ya mtu yoyote kuchora kuna wazo kwanza. Sisi tumekubaliana kuna wazo kwanza. Ina maana jambo la kwanza kabla mchoro haujachorwa kuna muwazaji. Kuna mwazaji aliyewaza kwamba hii nyumba hii niichore, niipake na rangi, nifanye hivi na hivi. Inabidi kuwe kuna mtu anayewaza. Wale wenzetu, kwa mfano mtu anataka kujenga godauni. Hili godauni unaloliona hapa sijajua limejengwaje kwa sababu la zamani kidogo. Yawezekana kwanza kabla ya kuwa godauni kuna akili ya mtu huyo mmoja aliwaza akasema niweke godauni hapa. Hili godauni litawasaidia baadhi ya watu kuweka vitu, kufanya hivi na hivi na hivi. Akatoa mawazo yake. Hebu sema amen. Akatoa mawazo akasema bwana nifanye hivi na hivi, akatoa mawazo, kila kitu kikakaa sawa. Baadaye sio fundi yeye, inabidi lile wazo alichukue apeleke, atafute watu wanaitwa mafundi, awaambie bwana, mimi nataka kujenga godauni, naomba mniangalizie nafanyaje fanyaje. Inabidi apatikane mtu anasema unawaza kujenga godauni. Apatikane mtu anayechora mfumo wa godauni, yani ramani. Anachora ramani, akishachora ramani anamwambia bwana, sasa ramani imekamilika hii hapa, na hii ramani anayejua kuisoma ni mtu fulani, fundi. Ichukue hii ramani peleka kwa fundi. Inaona hapa kuna mchoraji wa ramani, alafu tena inapelekwa kwa fundi. Ikipelekwa kwa fundi, fundi ndo anatoa tathmini, anasema hii jengo naweza kulijenga baada ya muda kadhaa. Lakini kuna wengine ambao wamegraduate, wana fedha, wanamchukua. Kuna mtu mmoja anaitwa QS. QS ni mtu ambaye unapeleka tu ramani, unamwambia hivi, je, jengo hili litagharimu kiasi gani? Atakwambia bwana, jengo hili litagharimu milioni 200 au milioni 2 au milioni 3, na hakosei QS. QS hakosei. Akikwambia tu jambo na limeshakuwa, yani anakwambia bwana, wewe ukinipa tu shilingi milioni 10 jengo lako utalikuta, funguo utakuta, lesho utakuta, jengo litakuwa kama ambavyo umekusudia. Tunaanza kuona kwenye mchoro wowote kuna watu kadhaa. Haya ni michoro ya mwilini ambayo tunamwona mtu mwenye wazo, tunakuja tunampata mtu mchoraji. Baada ya kumpata mtu mchoraji, tunakuja mtu anaitwa QS. Hata kwenye ulimwengu wa rohoni vitu viko hivyo hivyo. Hebu sema amen. Nikwambie, ndio maana kuna baadhi ya watu ukikuta mtu ameshika barabara anajenga, au unakuta sheli inajengwa, utakutana na mabango fulani yameandikwa meupe hivi, utalikuta, lakini unajua huwaga usomi, unasomaga tu pale chini mwishoni ambapo panasemaga mahali hapa pana ukimwi. Hebu sema amen. Sijui umenielewa. Ukipita kwenye ile bango unaangalia, wanasema ukimwi upo, unawaza ukimwi jamani, Masumbwe upo jamani, ukimwi jamani upo, ila lile bango lile lote haufanyi nini? Hausomi. Unajua ni kwa nini? Hebu sema amen. Ina maana pale mwanzoni kuna mtu aliyewaza, kuna mtu aliyeshika mradi, kuna mtu anayesababisha mradi, anayesupply simenti, anayefanya hivi. Nikwambie, nyuma ya tatizo lako wewe huwa unalisoma kwa juu juu, na ndio maana hujawahi kujua asili ya chanzo chako ni nini. Nikwambie, asili ya chanzo chako cha tatizo au ugonjwa au laana, kuna mtu aliyesababisha nyuma yake. Na ukirudi nyuma utakuja kukutana na mtiririko wa watu, kwa sababu watu wote wanaoturoga sio kwamba wote ni wachawi. Wote wanaofanya, kuna mtu anapata wazo ila hana nguvu. Kuna mtu anapata wazo ila anasema mimi nataka nimfunge huyu dada asiende kwenye hatima, nataka nimfunge huyu kaka asiende kwenye hatima. Ana wazo ila hajui mahali penye dawa. Inabidi atafute mtu anaitwa mchoraji, kwamba je, kwa hii nifanyaje? Anaenda kwa mtu anaitwa mpiga ramli. Mpiga ramli atatoa maelekezo, atasema kwa jinsi alivyo tunajua anapenda nini. Ndio maana Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Hebu mwambie mwenzio, unamjua adui yako? Ongea kwa sauti, mwambie unamjua adui yako. Ukifunuliwa adui yako unazimia dakika 2, mimi nakwambia. Sijui tumeelewana? Kwa sababu adui huwa haji hivi hivi, lazima adui ajue unakula nini, unapenda nini, kuna kitu gani unapenda. Na ndio maana hebu sema amen. Juzi nilikuwepo nimekaa kanisani, nikawaambia wanangu, nikawaambia kualikana ni vizuri. Hebu sema kualikana ni vizuri. Kuna vile vinaitwa vilika, si mnavijua huku vipo lika lika lika. Wanachukua majembe wengi, Anawaalika mtu mmoja, anambia njoni mnisaidie. Sasa unakuta anayewaalika ni witch, mchawi. Hivi unajua kuna wachawi wapo. Linakualika ila lina target na wewe tu. Linasema jamani, naalika lika la watu, njooni basi mje mnilimie hapa nyumbani, ila limekusonga wewe tu. Alafu na wewe unajua kabisa kwamba huyu ni adui yangu. Alafu unachukua jembe unasema naenda tu kwa sababu nilika. Nikwambie, Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha lakini havitawazuru, lakini cha moto utakiona. Sisi tumeelewana? Una mtu nyumbani unajua yule hatupatani, tuma mtu aende. Siku moja tuliondoka mimi na mashepadi wangu kama wawili watatu, tukaenda mahala pamoja kwenda kuombea. Tumefika pale kwenye kuombea, tukaomba, tukaomba, tukamaliza. Tumemaliza, ile mama akasema, baba, nimeandaa chakula cha pamoja, naomba baba mje mtumie chakula, mje mle kwa pamoja. Tukasema basi Mungu akubariki, tule. Tumekula kile chakula cha mtu wa Mungu, jasusi la mbinguni. Tukasema si cha mtu wa Mungu tu, kwani kina shida gani? Tukitumie. Tukamwambia haya, muombaji omba. Muombaji akaomba akasema natakasa kwa damu ya Yesu. Tukasema tayari, tukatumia. Wakati tunarudi nyumbani, kila mtu anaongeza mwendo mpaka tunajiuliza kwa nini? Unamkuta mtu mwendo mlikuwa mnatembea hivi taratibu, unashangaa mmoja hatua huyo. Mpaka unakuwa unajiuliza hivi hizi hatua huyu mbona kama zinazidi? Ila anashindwa kusema kwamba jamani baba, hapa kuna hatari mbaya sana. Tukatawanyika wote tukaenda nyumbani, hatukupigana simu siku hiyo. Wajanja wote waliwahi dawa fulani zinaitwa Flagyl, wote waliwahi dawa hizo. Ila wale wasio wajanja wakakaa nyumbani. Kwa hiyo kila hata kwenye kuomba inabidi uombe kama Zanzibari. Unajua Wazanzibari wanavyoongea. Unajua omba yetu sisi, na ukiwa unaumwa huo ugonjwa utatia aibu. Sisi tumeelewana? Ukaanza eti baba moto. Ule moto kabla hujashuka, kama hujatumia Flagyl kinashuka kingine kabla ya moto. Hujanielewa wewe. Kinashuka kingine kabla ya nini? Ya moto. Kila mtu anaanza kuomba, inabidi tuombe Kizanzibar. Ya hey Yesu, Yesu na Maria. Mtu mpaka tunapigana simu, vipi shepherd fulani umeendeleaje? Ase, baba mimi naendelea vizuri, vita vita. Mwingine tunaendesha baskeli, unashangaa amepaki baskeli anakimbia, unajiuliza ni kwa nini? Siku moja nikamfuata yule mama nikamwambia, wewe mama, hebu niambie kilitokea nini? Akasema mimi nilitangaza mtaani, nikamwambia baba yangu wa kiroho anakuja. Kwa hiyo na yale machawi ambayo tunayapigana kanisani yakaja kuja kuandaa chakula cha mchungaji, yakaweka na vile vitu tukavitumia, na bahati nzuri tukawa tumeenda wengi. Ni kweli kufa hatukufa, ila Flagyl tulimeza. Sijui unaelewa? Sijui unaelewa? Usianze eti baba, katika jina la Yesu, yule ni adui tu, amesema Bwana nitakula vitu vya kufisha. Utakula vitu vya kufisha, ila mlika unaweza kwenda. Utakula vitu vya kufisha, ila unaweza ukalazwa, lakini kufa hautakufa. Yaani nikuhakikishie, kufa hautakufa. Hebu sema amen. Kwa kuna njia zingine unaziescape mwenyewe. Unaona huyu huwa hatupatani, huyu anaweza kufanya baadhi ya vitu. Lika anakualika, njoo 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 tusaidizane kulima. Unamjua huyu ni adui. Usiseme sasa naenda tu hivyo, tuma mtu, mwambie nenda niwakilishe. Ukitumia hiyo busara itakusaidia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatengeneza michoro kwa kutumia njia hizo. Matatizo mengi tulionayo ni kwa sababu kuna michoro tulitengenezewa. Kuna baadhi ya laana zingine zinatupata kwa sababu tulitengenezewa. Akaja mwanaume kama mchumba vile, akasema nataka nikuoe. Baada ya muda kumbe halina nia, yani lina nia ya uovu na linajua hivi. Unajua adui akitaka kukufuata lazima kwanza awe amekupeleleza, akujua unapenda nini. Si anakujua udhaifu wako. Udhaifu wako akwambia I miss you too. Yaani pale akili kichwa kinakuwa kikubwa hivi. Yule kaka ameniambia ananipenda, anakuja na kwetu. Kumbe lile baba halina nia yoyote, ila unatengenezewa mchoro. Kwa sababu kuna michoro mingine ukitengenezewa kuja kurudi kwenye ramani inachukua muda mrefu. Kuna muda unaweza ukaingizwa kwenye mikopo ya kitaasisi, ukakopa fedha bila wewe kujua, ukiamini unaenda kwa kukusanya mtaji, lakini ukashangaa mpaka umefilisika, ukabaki hauna hata mia. Ni michoro inatengenezwa, mtu anapotea kabisa. Kwa hiyo ndio maana leo tumeamua kuandaa hii semina ili tufute michoro yote kwa jina la Yesu. Yote.
Uwe mchoro wa giza, uwe mchoro wa aina yoyote, awe ni mchawi, awe ni mganga, awe ameandaa mchoro juu yako, tunauagiza uvunjike vipande vipande kwa jina la Yesu. Hebu sema vunjika, hebu sema vunjika kwa jina la Yesu. Hapo wachawi wameanza sasa kujua tunaelekea wapi. Walikuwa mwanzoni hawajui, wanawaza anaongea nini, anaanza kugusa michoro yetu. Ndio tutagusa michoro ile, tutaangalia kwenye ulimwengu wa roho, nani anayetengeneza michoro. Anakuja kama rafiki, anakuja kama mwanaume, anakuja kama mwanamke, ila ndani yake amebeba uovu. Nasema ule uovu utafia ndani yake kwa jina la Yesu, bali kwako wewe hautakupata kwa jina la Yesu. Natangaza ule uovu ufie ndani yake kwa jina la Yesu. Atakayewaza mabaya juu yako, mabaya yampate yeye kwa jina la Yesu. Haya maneno nayosema na yatokee kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema fire, hebu sema fire, sema fire. Tutaachilia moto leo, amen. Na huu moto wetu sisi una macho yani. Tutasema tembea, nenda kwa bibi fulani, nenda kwa Sekigawa, nenda kwa mganga fulani, nenda kwa nani, nenda kwa nani. Leo natuma moto. Hebu sema natuma moto. Hebu sema natuma moto. Kuna mtu mwingine anawaza lile kanisa leo lina kama lina nini? Mbona kama kuna mishale mishale inaruka, kama hujui ni Bwana anazungumza hapa. Wana wa Mungu tumeamua kuinuka kwa jina la Yesu. Tumeamua kuinuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu sema amen. Sasa nataka nikupe njia, hebu sema njia. Kaa kidogo nikupe njia uzione sasa, hebu sema amen. Kwenye Biblia, hebu sema Biblia. Biblia kuna wachawi, hebu sema wachawi. Wachawi ndio sosi kubwa sana ya kutengeneza michoro. Ngoja nikwambie jambo moja.